Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, karibuni katika chaneli ya kwetu Mwalimu Al Habib Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Na mada ya leo nilipenda nizungumzie kuhusiana na swala la jicho na masikio ya mtu wa kirohani. Jicho na masikio ya mtu wa kirohani, hilo ndilo ambalo nataka kuzungumza leo. Ndugu zanguni, katika sifa ya kwanza na sifa kubwa ya mtu ni marohani ni sikio na jicho. Huwezi kuwa mtabibu mzuri kama huna jicho. Huwezi kuwa mtabibu mzuri kama huna sikio. Huwezi kuwa mtabibu ambaye unafanya kazi zako zikanyooka zikapendeza kama huna jicho, huna sikio. Sikio na jicho ndo kila kitu. Hata katika miongoni mwa ile milango mitano ya kufahamia, basi pana masikio na pana macho. Hata miongoni mwa ulemavu mkubwa ambao unaogopewa na watu mpaka serikali ni kutokuona na kutokusikia, yaani kipofu na kiziwi. Hivi ni miongoni mwa vitu vibaya sana. Sasa je, naposema mwenye marohani usikose jicho, usikose sikio, je, namaanisha ni jicho hili ambalo mnaliona hapa mbele yenu au masikio haya? La, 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 hapana. Hapa tumetumia tafsida, nani msingeelewa kama ningesema vingine. Lazima niseme kitu ambacho kila mtu yuko nacho, kila mtu ana macho, haijalishi anaona hayaoni, kila mtu ana masikio makubwa, madogo, marefu, mafupi, ni masikio tu, ndugu zanguni. Sasa naposema mtu ni maruhani lazima awe ana jicho, namaanisha hivi: kuona yale ambayo wasiokuwa na maruhani au ambao maruhani wao wako mbali na wao hawayaoni, wewe uyaone. Kuona yale ambayo wengi hawakuyaona, kushuhudia yale ambayo wengi hawakuyashuhudia, kuona yale ambayo yatakusababisha ufanye utendaji wako wa kikazi vizuri. Lazima huwe na jicho, ukaweza kutazama tazama, ukaweza kudadavua dadavua, kunyumbua nyumbua mambo ya watu, na wewe mambo yako kuweza kuyanyumbua nyumbua, ukaweza kugusia gusia japo kwa mbali yale ukuyaona ambayo yatatokea kesho na baadaye na mwakani, ukaweza kudadavua dadavua mambo ambayo wengi huona hapa, wewe ukaona mpaka kule ndani, ukaweza kuyachimbua. Ndicho nachomaanisha. Lakini pia wewe na sikio la kusikia. Kwanza, miongoni mwa tiba kubwa sana ni wewe kumtafuta mtu mwenye sikio, mtu mwenye jicho, ukamwelezea ya kwako. Ndio maana kitu ambacho mimi sipendi kupuuza, kusikiza maswahibu ya mtu, kusikiza majambo ya mtu, kuyasikiliza. Hatutakiwi kupuuza. Hata mtu yua, saa nyingine mtu, haya mambo ya marohani ambayo yanawatokea watu, mtu wanakosa sehemu ya kuzungumza. Yaani mtu kwa sababu akizungumza kwa babake anasema yeye unachizika saa hizi, hebu mtolee ukicha wako. Akizungumza kwa mama yake anasema wewe unakuwa chizi, unakuelekea machizi wanazaga hivi hivi. Na hata huyu anasema au machizi ndio wanataka kuwa hivi, baadaye wanakuwa vichaa. Maana pana kitu ambacho unapitia, masala ambayo unayapitia, hata kuyazungumza kwa kadamnasi ya watu unasema watasema mimi nakuwa chizi. Ndo nini sasa? Sasa hizo hizo pumba, hizo hizo ambazo dalili za uchizi, hayo hayo maneno ambayo yanapoteza muda, yanachosha, inabidi uyaelezee kwa mtu mwenye sikio. Ukielezea kwa mtu mwenye sikio, kwanza atakufariji, alafu atajua hiyo maana yake nini, hatajua wewe unapitia wakati gani, sababu yeye ana sikio, anafahamu. Hebu sikiza, mama mzazi anapokuwa kamzaa mtoto wake, anakuwa na sikio la kumjua mtoto wake. Mtoto akilia kwa kilio fulani, anajua huyu ana usingizi.
Mtoto akilia kwa kilio fulani, je, huyu ana njaa, huyu ana njaa. Mtoto akilia kwa kilio fulani anafahamu, huyu ngoja nimbadilishe ile nini ile. Ile nini ile baby diaper, nimbadilishe ile pampers sijui nini nimbadilishe. Mtoto akilia kwa kilio fulani anafahamu huyu atakuwa mgonjwa, anaumwa. Mama ana sikio la kumsikia mwanae. Na wallahi katika yale ambayo watazania kwa mtoto wake unakuta 100% ni kweli. Lakini mama ana jicho kwa mtoto wake. Mama ana jicho kwa mtoto wake. Akimwangalia mtoto labda anafanya fanya hivi, atakwambia ana usingizi huyo. Akimwangalia mtoto kajikunja kunja, anasema ana njaa. Kwa kumtazama kwa jicho lake, huyu ana njaa, atakuwa huyu ana njaa huyu. Akimtazama kwa kumtazama mwenyewe utasikia atakuwa anaumwa. Lazima wewe kama mtabibu, wewe kama mtu mwenye maruhani ambaye unajiita wewe ni tofauti na wengine, lazima uwe na sikio na jicho. Sio mtu anakuelezea unasema usinielezee, pumba gani nazoongea hizi, wewe unaelekea kuwa kichaa, mtafute mwanasaikolojia, una shida ya saikolojia. La, una mental problem. Hakuna ya. Wewe msikilize pumba zake hizo hizo. Kama kweli unasikia utabaini kwamba oh, huyu bwana karogwe, huyu bwana kaathirika na kitu fulani. Watu hudhania utabibu ni kuwapa watu mizizi tu. Hapana. Kauli yako wewe atibu, kauli yako ile mtatikana wewe ukamshauri, ukamwambia pole mama, pole baba, pole my friend, pole jirani yangu, wallahi yamponya. Na ndio maana tunashauri mkikaa na hao matabibu, hata kama hawakupeni dawa, walipeni. Mkikaa nao walipeni, hata kama hawakuwafanyia dawa, kwani hao ni watu wakubwa, hao ni masharifu. Wakikaa na nyinyi wana masikio, wana macho, wakikutazameni kwa macho yao, kusikizeni kwa masikio yao, mdomoni mwao watawapeni maneno, mtayaona kama mchezo, kumbe ni ponyo, kumbe ni tiba. Sasa mtu mwingine yutoka alikotoka akaja kuzungumza na mtu 2 hours, masaa mawili, mtu anaelezea shida zake, alafu asema mimi simlipi, sijanifanyia dawa. Yahe, wewe ni mwanangu, mimi nakaa na wewe nakusikiliza, wewe ni mwanangu, ni nani yangu wewe, ni mke wangu ama ni blaza wangu, ni baba yangu? Hakuna kitu. Kwa hiyo hii zungumza katika midomo ni nini? Ni ponyo. Yale atakayozungumza kukwambia wewe ni ponyo na ni tiba. Na miongoni mwa sababu za kufanya vibaya katika tiba yako, kufanya vibaya katika uganga wako, kufanya vibaya katika maisha yako, kufanya vibaya katika tabiri zako, kufanya vibaya katika masomo yako na maisha kwa ujumla, ni kuwa hauna sikio, kuwa hauna jicho. Wallahi billahi alaikum, hata kuoa unakosea kama hauna sikio zuri, kama hauna jicho. Wewe kama hauna sikio la kusikiliza kutafsiri akwali za yule mpenzi wako, mchumba wako, mume wako mtarajiwa, mke wako mtarajiwa. Kuna mtu mwingine akizungumza utajua huyu ana tamaa ya pesa. Akizungumza tu, hata aombi hela, zungumza yako unajua huyu ana tamaa ya mali huyu, kwa kumsikiza. Lakini mpaka wewe una hilo sikio. Na mwingine kwa kumtazama tu, kimtazama vile alivyo, vile anafanya, vile kakaa, vile anakuangalia, unajua huyu muhuni, huyu ana tamaa ya pesa, huyu ana tamaa ya mali. Na ndivyo maisha yalivyo. Sasa muhimu sana wewe sikio lako liwe active pamoja na macho yako. Utafanya vizuri kwenye ndoa yako, utafanya vizuri kwenye machaguzi yako, utafanya vizuri kwenye masomo yako, utafanya vizuri kwenye tiba zako, utafanya vizuri kwenye matibabu yako. Huwezi mtibia mtu na una sikio la kusikiza. Waweza sikia sikio lako likakudanganya, kichwa kumbe tumbo. Waweza ona macho yako yakudanganya huyu wa kike kumbe wa kiume. La, minal ladhina yastami'una alqawla fayaktabuna hasana, alhamdulillah rabbil alamin.